Sababu twende kwa mtaalamu, unanisikia? Ehe, unajua katika maisha huwezi kufanikiwa bila hawa masuala ya nini ya waganga.
Lakini dada, sasa kwa mtaalamu tena ndo unaweza ukafanikiwa?
Kufanikiwa lile ambalo tunalolitaka. Unajua mimi nachokitaka nini? Yule kaka yako amuoe yule nani mtoto wa nani wa chifu. Sasa unajua nini? Kwa sababu atakapomuoa yule mtoto wa chifu lazima sisi tutapata nini? Tutapata kaka yetu atakuwa chifu. Sasa lazima mali zitakuja nyumbani. Sasa zitakapokuja nyumbani sisi tutakuwa tunaheshimika, yani tutakuwa tunaishi maisha ya kichifu. Umenielewa? Sasa sio nakwambia maneno haya, akija kaka yako unakaa naye chini, kaka sijui dada alikuwa anazungumza hivyo, nataka iwe siri yako, unanielewa?
Hivi unaweza dada itaweza kweli na kaka jinsi anavyompenda Rose?
Isiweze kwa sababu gani? Mimi huku namuamini vibaya mno. Mimi unamjua mimi dada yako? Muamini. Anaweza na yani uchifu tunauchukua. Yani mimi ninapokuambia uchifu, yani nyumbani kwetu unakuja kabisa.
Vipi unakamata barani?
Yani mimi najiona kabisa bi harusi huyo ndani.
Angalia ila usijiponze.
Nini? Hivi unanijua mimi, unanisikia? Mimi yani mimi na mambo hivi kibao. Yani mimi nachokitaka ule uchifu ule. Sisi uwe nyumbani kwetu na kaka yangu atakapokuwa tu uchifu, basi maisha kwetu sisi yamekaa vizuri. Umenielewa sijui? Sasa nikuone ile kilopoke lopoke, ulopoke lopoke umwambie kaka yako ndio utanijua mimi ni nani. Maana hey, adhabu nitakayokupa hawezi kuamini. Hebu fanya haraka kwanza, unatembea kwa bibi harusi ndio nini? Yaani mwisho wa siku hata tumkute mtu mwenyewe hayupo. Hebu fanya haraka tukimbie haraka. Yaani ndio nakwambia ndio hivyo. Yaani lazima twende mpaka nihakikishe ufalme nani uchifu ndani ya nyumba yetu umeingia na nyumbani.
Fresh tu. Au vipi? Mbona bwana wewe
Mbo hapo umekaa bwana. Vipi?
Poa mzima.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hivi anachokifanya dadako wewe kweli unakifurahia wewe?
Kitu gani?
Ina maana wewe ufahamu?
Sijui mimi.
Dada yako kitu ambacho anachokifanya ni kuniingilia uhuru wangu wa kupenda. Si unanifahamu vizuri? Hicho kitu ndo ambacho mimi ninachogombana na dada yako. Ni kwamba yeye anang'ang'ania niolewe eti niolewe. Na anataka nimuoe mtoto wa chifu. Upo hapo? Si unanielewa vizuri?
Nakusikia na nakuelewa.
Yaani yeye kwa mawazo yake yeye yote kwamba mimi Asenga nitamwacha Rozi niende nikamuoe mtoto wa chifu. Angalia wewe mwenyewe pia unafahamu una wifi yako nani? Rozi yule. Si unamuelewa vizuri? Sasa yeye ananiforce mimi, ananipiga mimi tantalila ili niende kwa chifu ili yeye sasa sisi mambo yetu yawe danga chea ni mukide. Sasa wewe anachokifanya dadako ndio maana nikakuuliza kiko sahihi?
Mimi sihusiki na mambo yenu.
Sio usiki.
Nataka sasa nikwambie kitu kimoja ambacho nataka umfikishie dadako. Kwa uzuri tu mwambie.
Wewe mwenyewe dada unamjua vizuri. Akianza kuongea ni mpaka kesho.
Hiyo kuongea mimi ni uso skarifu kwa marehemu mama. Mimi nimechukua kwa mdingi. Tunamwaga na kati. Sasa anachotakiwa kukifanya ni kwamba kuelewa hicho anachokitaka yeye hakitowezekana. Si umeelewa vizuri? Yaani mimi kumwacha Rozi, yeye kana dadako vizuri, mwambie bwana Asenga kumwacha Rozi. Yaani sio ni kwamba ni sawa sana binadamu kwamba ukikuta kapeleka hospitali ana maji alafu anaambiwa namna gani vipi lazima tuandike drip ya maji endelee kuishi kwamba maji muhimu. Sasa kwa hivyo kwa maji muhimu kwa binadamu basi yani Asenga na Rozi muhimu kwangu, au sio? Kana dadako mwelekeze, mwambie Asenga amwache.
Sasa unashindwaje kukaa naye mwenyewe uongee naye?
Na sio kwamba nashindwa kukaa naye, naweza, ila tatizo naweza nikamtia mikofi. Mimi wewe unanijuaga? Mimi dakika mbili mbele dada yule sisteri, lakini sasa naweza nikapinduka nikamzaba mibao kesi sasa oh, ndio yale kampiga mtu mdogo wake.
Haya. Ah, wifi. Shikamoo.
Dabonge.
Karibu.
Asante, habari?
Salama, mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Safi.
Sio hata kiti chenyewe cha kukupa mwenzangu, hata sina mimi nikamshika nikupe. Shuka yako.
Njoo basi hapa shoga yangu, nina shida na wewe.
Ona mazungumzo.
Na mazungumzo. Manake huko kwetu si unajua viti vyenyewe adimu.
Yapi tena shoga?
Shoga yangu mimi unajua Sancho nampenda sana. Tena sana. Lakini shoga yangu kila ninapomwambia hisia zangu, naona mwenzangu ananikataa yani.
Ni mbona unazunguka zunguka unazunguka zunguka? Sema unataka ushauri gani nikupe?
Sasa basi ndio hivyo dadangu, ngoja nifunguke. Mimi bwana nataka unipeleke kwa mtaalamu kama unamfahamu waganga huko.
Ha! Hapa umefika kwa mwalimu mkuu wa waganga. Ehe.
Sinaambie.
Ah, mimi tena. Unajua vizuri nisikie. Na waganga zaidi ya wote.
Basi shoga yangu ndio hivyo. Mimi shida yangu hiyo tu, sina chochote.
Kumbe hilo. Shoga yangu sikiza nikwambie. Nina kaka yangu yule si unamjua?
Ah, huyu.
Hataki kumuoa mtoto wa chifu. Yaani hataki hata kusikia, yaani kuhusu swala la mtoto wa chifu kuoa. Yaani haelewi kwanza. Kwa kuwa umeniambia hivyo, shoga yangu mguu wako mguu wangu mpaka kwa mganga wa kienyeji tunaweza kufanya malumba bibi. Mbona ataoa mwaka huu?
Mimi shoga yangu mimi hata hiyo mimi sina huyo mdogo wako aoe asioe, mimi namtaka yule mtoto Sancho.
Hey. We nini?
Aka amna basi usijali Dabonge, si unajua tena.
Umenishtua roho mdogo wangu asioe mtoto wa chifu.
Ah, mimi yani kwangu mimi nachomtaka yule kile kitoto Sancho nikiweke hapa.
Sawa, wewe una nafasi yako na mimi na nafasi yangu.
Eti
Kwa hiyo wewe utafanikiwa na mimi nitafanikiwa. Hisi shoga yangu kama tunachelewa vile.
Tunachelewa, fanya hivi.
Mimi naona twende.